Ukiizungumzia TikTok kwa Tanzania unaweza ukasema hailipi completely, lakini sio kweli. TikTok kuna namna inalipa kwa zile gifts, na wabongo sasa hivi wanajua kucheza na zile gift wakapata hela zao. Unaona, wabongo siku hizi wanafanya live unaweza kukuta watu usiku unasikia tu tap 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 screen tap tap screen watu wanapata zile gift. Gift ni hela, unaweza ukaiconvert ikawa hela kabisa na uka withdraw. Kwa Tanzania mara nyingi watu wana withdraw from Kenya. Hela ziko TikTok wana withdraw from Kenya. Uzuri ni kwamba sasa hivi ndio mitandao mingi ilikuwa itulipi Tanzania, ila kuna watu wanafanya kazi sana, kuna watu wanajituma sana kutengeneza payment integration ambazo zitawaokoa au zitatuokoa Tanzania na sisi tuanze kupata hela kupitia mitandao ya kijamii. So yes, TikTok hailipi direct kama mfano Instagram. Instagram subscription inalipa direct kwenye akaunti yako ya benki, lakini TikTok hailipi hivyo. Na YouTube inalipa direct pia kwenye akaunti yako ya benki au labda Western na kadhalika. So TikTok kinachokwamisha ni hiyo integration ya payment, lakini pia katika expansion strategy yao nadhani hawajaweka wazi namna gani wataweza kusaidia katika hizi nchi ndogo. Unajua kila platform inayotengenezwa ya kijamii, ya mtandao wa kijamii unaotengenezwa una focus kuchukua audience kubwa sana kutoka Afrika. Kama watu walikuwa hawajajua, lakini audience kubwa ambayo inatumikaga kwenye mitandao ya kijamii ni kutoka Afrika. Na Afrika tunazungumzia yote, yani ukizungumzia kuanzia South Africa mpaka unakwenda mpaka Morocco kule, yani yote ni Afrika. Kwa hiyo kwa nini audience kubwa iko Afrika? Afrika tuna engage sana na social media, lakini licha hivyo pia Afrika tunaitumia social media kama sehemu mpya ya kufanya mambo yetu, mfano biashara, kufundishana elimu, kutoa taarifa. Wakati ukizungumza nchi zilizofanikiwa kule tayari walishapiga step, wameshavuka kwenye hii level. Kwa hiyo sisi tunaangaliwa sana kama target audience. Sasa kwenye kila mtandao una strategy yake ya kuexpand au kulaunch new product au kulaunch kitu kipya. Kwa hivyo kwa TikTok sijajua kwa nini mpaka sasa hivi wameshindwa kutengeneza official statement au official strategy ya kufanya local content creator kutoka Africa wapate pesa. Ila yes, TikTok inalipa kupitia zile live gifts. Lakini pia kunaweza pia ukauza kozi zako ule ndani ya TikTok, ila so far ambayo inajulikana ni hiyo kupitia live gift. Utasikia tu watu usiku kwa tap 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 wanapata hela. Watanzania kibao wanaweza kutengeneza pesa kupitia mitandao ya kijamii, sio TikTok peke yake, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Ila tu inabidi tupate taarifa zinazotosha, tupate elimu inayotosha. Kila mtu anaweza kapiga hela kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Shams Ramadhani ama Dukahuru. Unaweza kunicheki hapo Instagram au hapo YouTube, andika Dukahuru, utaendelea kujifunza vingi kuhusu mitandao ya kijamii. Chao.